Nionapo sura yako nafsi naingiwa na uoga, kuna mengi natamani na nashindwa hata moja. Kule nasaka tonge, huku nasaka mboga, tukipata tunashukuru, tukikosa tunangoja. Utapiga enesi, utachana na chibuku, achana na mayai, utamla mamake kuku. Nandy alilalamika sana, ndio unanifanyia nini? Unajua ndo unajaribia kalia. Mimi nalala saa 10 mwanangu. Na kila siku nalala saa 10 kwenda mbele. Saa 11, saa 10. Mimi sina kinyongo na Nandy. Hamna alichonifanyia kibaya, sina kinyongo naye.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Focus Digital TV? Bwana, leo nipo na mchizi ambaye anaumiza ile kinoma noma kutokea nyanda za juu kusini, au kutokea pale UOI. Anaitwa Jay Smith. Ni aje?
Kama kawa, kama kawa boss.
Wanyama ni mwingi.
Nyama kama wote kama unavyotuona.
Naona juu mpaka chini, sio kinyonge mzee wangu.
Sio kipole pole.
Kwanza kabla tujaenda kupiga stori zetu, nataka nifahamu kwanza, wewe gharama yako juu mpaka chini, totally umevaa jumla ni shilingi ngapi?
Mimi ujanja ujanja tu, ila sio kama navaa gharama sana. Hamna. 10,000 tu miwani, pullet 5,000. Hii hoodie hapa pullover kama 15, pants kama 10 nayo, kama 25 hapo. Kiatu inaeleweka 40,000, socks za buku tu. Yaani ujanja ujanja tu, sio gharama.
Okay.
Tusidanganye watu.
Inagonga kwenye laki na kitu hivi.
Inaweza ikafika kwenye miamba ya.
Inagonga Sahihi. Sawa, nataka nifahamu Jay Smith, unafanya muziki wa rap, si ndio?
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe kilikusukuma kuingia kwenye rap?
Kwanza passion, pili talent. Mimi naamini sana kwenye passion yangu nilionayo. Mimi napenda sana hip hop. Napenda sana hip hop, lakini pia nina passion sana na hip hop. Sasa ukija kuangalia kwenye hip hop, hip hop unaoifanya mimi napenda sana muziki fulani romantic, sawa? Mimi uji kunikuta nafanya hip hop zile za majigambo, sijui hip hop fulani, no. Mimi napenda muziki mzuri, muziki tulivu, muziki mtu akisikiliza anasema huyu jamaa anaandika. Sijui unanipata. Muziki wenye soko, yani muziki wenye biashara. Hip hop tunafeligi sana kwenye kuchagua tufanye muziki gani. Tunaona watu wengi wanafanya muziki fulani hivi migumu, au unakuta ile muziki mashabiki wa kike anawakosa, alafu ukiangalia muziki wanawake ndo mashabiki wakubwa sana wa muziki. Kwa hiyo mimi napenda nifanye hip hop, nafanya hip hop fulani hivi romantic, hip hop nzuri, mtoto wa kike anafurahi, mwanaume anasikiliza. Yeah.
Okay, sahihi. Way back nilikuwa nakufuatilia, ulikuwa ukipiga cover za Young Lunya.
Yeah.
Kipindi hicho hujaanza kuachia official songs, ngoma zako wewe. Umepiga cover kadhaa. Nataka umzungumzie Young Lunya ni mtu wa aina gani? Kwa nini Young Lunya sio wasanii wengine kupiga cover zao?
Mimi nimeanza muziki kwenye karaoke, sawa? Kuimba kwenye maklabu, mapabu, manini. Nilikuwa napita sana na Young Lunya kwa sababu moja. Nilikuwa napenda sana muziki wa trap, sawa? Nilikuwa na ukubali kinoma muziki wa trap. Alafu pia Young Lunya nilikuwa natumia ngoma zake ili watu wengi walikuwa hawajalijua hilo kama mazoezi kwangu, kwa sababu Young Lunya uimbaji wake kama ukiweza kwenda naye sawa, basi hakuna muziki ambao utashindwa kuufanya, kwa sababu ana speed, sawa? Yuko speed, ana combine maneno mengi kwenye line fupi, ushanipata. Kwa hiyo ile hali inanijenga mimi kuwa na ulimi mwepesi kufanya mziki wote ambao mimi nitautaka. Lakini tukirudi kwa Young Lunya, Young Lunya ni mnyama, anafanya mziki mzuri by the way kwa upande wake, ana fan base kubwa. Anajua, anatisha sana mwanangu, anajua kwa upande wake. Yeah.
Okay, ila baadhi ya watu wanasema Mwamba anajisifia sana, alafu anawadisi. Yaani ngoma zake haziendi mpaka wadisi watu wajisifie ndo zinaenda. So hiyo unalizungumziaje?
Sasa kila msanii ana target yake, unajua kila msanii ana engo yake. Ye maybe yeye kabezi sana kwenye masuala ya majigambo, amesimamia kwenye misingi of course. Hip hop ni mziki wa majigambo sana. Kwa mbuzi yeye kasimama sana kwenye hiyo site. Ndio maana unakuta kukimbia hapo inakuwa ngumu kwake, kwa sababu yeye alijichagulia engo hiyo na alijipatia mashabiki engo hiyo. Na pia tujue mziki ni biashara, ushaelewa? Labda ikaona wateja wake wakubwa wanapenda mziki wa aina hiyo. Ndio maana labda yeye ameamua kustay huko kuanzia session 1 mpaka session 6. Yeye ni kujiproud tu mwanzo mwisho, hakuna kupoa, ni kujimwambafai. Kaona ni mziki mzuri kwa upande wake. Kwa hiyo huwezi ukamjudge, huwezi ukamclash. Kila mtu ana ladha yake bwana, ya. Kila mtu ana engo yake.
Sahihi. Nikwambie unitajie top 3 ya wasanii wa hip hop ambao unawafuatilia ukimtoa Young Lunya.
Yeah.
Nani na nani?
Kwa wapi?
Kwa hapa Bongo.
Kwa Bongo. Kwa Bongo mimi namkubali na namsikiza sana Rapture kwa sababu anaandika sana, anaumiza kichwa sana kwenye muziki yake. Namsikiza sana Sembo naye, Sembo ana vitu fulani hivi unique sana. Pia namsikiliza pia Disaster naye ana vitu fulani naye anaua.
Lakini pia wa mwisho wa kumuongezea, sawa. Namsikiza pia Conboi naye. Ujue Conboi watu hawajampa sikio sana, lakini ana vitu fulani hivi unique. Yuko unique sana.
Sahihi. Nataka nifahamu kuna watu wanatumia njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba mziki wao unapenya. Kuna wengine wanafanya challenge huko TikTok. Jay Smith, unatumia njia ipi kuhakikisha kwamba mziki wako unapenya na kuwafikia walaji?
Kwanza kuishi vizuri na fans, mashabiki. Unajua mimi sipendagi kuishi maisha, sipendagi kufake, sipendi kujimwambafai nikiwa hata kwenye interview radio sijui wapi, eti mimi navimba na maisha, no. Naishi peace na fans, naishi peace na kila mmoja wangu. Kwa hiyo inanipa wakati mkubwa watu kunikubali, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nakuaga na mbinu za kuwafikia. Ndo kama hivyo challenge mbalimbali huwaga nafanya. Hizo nyimbo za watu ambao wameenda huwaga napiga piga nao challenge zao. Lakini pia napenda sana kujisocialize katika mambo ya kijamii, labda kutembelea watu wahitaji, sijui hivi na hivi, vitu kama zile zinaniongezea pia kukutana na fans wangu na kuongeza wigo wa watu ambao wananifuatilia na wananikubali pia.
Okay. Malalamiko yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ile ya wewe na Nandy. Nataka nifahamu umelipwa au mpaka sasa hivi haujalipwa?
Nandy bwana alitulipa hela yetu, ila kwa mbinde tuligombana gombana sana, tulisumbuana hadi hela ikatoka, lakini mzigo ulitoka. Inshallah nashukuru Mungu niliupata mzigo wangu, haki yangu haikwenda bure, ilipatikana. Nikafanikiwa kufanya vitu viwili vitatu kupitia hiyo hela, kwa sababu ndio ilikuwa target yangu mzee. Mi underground nikipata 1M sio kipolepole, milioni 1 ilikuwa kubwa sana. Nakumbuka hadi kina kile kusini walifanya ile challenge upande wa kuimba, ila haikuwa bahati nao kwao, ila mimi nilikuwa mshindi kwa upande wa wachanaji TZ nzima. Kwa hiyo ni jambo zuri, Iringa mabegani, tunaendelea kuipeperusha bendera.
Unafikiri vile kulalamika kwenye mitandao ya kijamii ndio ilisaidia kwa namna moja au nyingine wewe kuweza kupewa pesa yako?
Of course, of course. Yani haki ya mnyonge kwa sisi wasanii, kimbilio letu sisi ni media, unajua. Mtu akituletea mieyusho, mizinguo, media ndo huwaga zinatutetea sana. Kwa hiyo media ilitusaidia, ilinisaidia of course kupata haki yangu. Walinisaidia sana washikaji wa media, wali publish hadi akawa nadhani ndio ilimpelekea kushtuka, ni watu wanaweza wasifanye tena challenge, unajua kama wakijua ni mbabaishaji watu hawatojisumbua. Sababu kuna watu waliwekeza hela, waliingia studio, sawa, wengine walichukua madirector, afu end of the day mtu pe basi hata 500,000 hata laki basi afutie machozi.
Unampa
Unamkaushia miezi mwanangu. It makes sense.
ila inatoka baada ya miezi. Kwa hiyo wewe baada ya kupokea hiyo pesa milioni 1, Nandy alizungumza maneno gani? Nataka nijue alikwambia nini?
Miluzi. Nandy alilalamika sana. Ndio unanifanyia nini? Unajua ndio unajaribia karia. Wewe msanii bado mdogo, watu wakikuona hivyo I make sense. Ni nikasema kimoyoni saa mimi mbona ndio hivyo.
Wewe ukasemaje?
Miluzi tu ilikuwa mingi.
Alipokuwa anaongea wakati unamsikiliza, uliongea kwenye simu kwanza, si ndio?
Miluzi. Ilikuwa kwenye simu.
Wakati unamsikiliza au baadaye ukajibu nini?
Alikuwa naongea naye na namuelekeza, bwana sister, wewe just imagine ungekuwa mimi, sawa? Miezi yote inapita tu rafiki yangu kimya, na kucheki ni kalenda tu, niko China, nikirudi nakupa, niko sijui safarini, niko naenda kushuti, sijui nimerudi mtandao nasumbua, ndakutumia baadaye. Jamani, kutuma hela si sekunde 2 tu. Mbona hiyo siku, yani hiyo siku dakika 2 nyingi. Chap tu. Mbona simple.
Okay.
Sema ndio hivyo.
Sawa, hii imekupa funzo gani kufanya challenge ya wasanii wakubwa alafu pesa na kuzungusha sana wakati ni kitu ambacho kilitangazwa, alikitangaza na mshindi kweli aliambiwa atapewa kiasi cha hiyo fedha. Wewe hii inakupa funzo gani?
Ila kuna wakati bwana sisi wasanii wadogo ni vitu fulani tu vinatusukuma kufanya yote, kama tuseme tu kipato. Lakini kinamna fulani msanii kukuposti kwenye akaunti yake zaidi ya mara mbili ni platform kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tufanye kwa passion, tusitegemee sana malipo. Wasanii wengi kato ni tamaa, utapeli, wasanii wengi wajanja wajanja. Kwa hiyo kama unafanya, wewe fanya for passion ili uweze kupata fan base kubwa kutoka kwake na vitu kama hizo, ila tusitolee sana macho hela inatucost.
Okay.
Yeah.
Nandy akirelease ngoma nyingine, upo tayari kufanya challenge au ndo uweze kufanya challenge tena kuna wimbo wa Nandy?
Mimi sina kinyongo na Nandy. Hamna alichonifanyia kibaya, sina kinyongo naye. Kwa hiyo ni mawe juu ya mawe. Hata akitoa saizi, kwanza nilikuwa jikoni na wahala ile lonely yenyewe ile nilikuwa naichungulia hivi. Kwa hiyo mimi mawe juu ya mawe. Akitoa ngoma kama nitatamani kufanya kitu mimi nitafanya for passion. Ndio maana mimi waga naweka kwenye account yangu, akiposti asipoposti Mtu akipost asipopost, ila tu mradi mimi nimejipatia ka fan base kangu. Kuna watu wananifuatilia sana. Nakuta posti moja watu 7,000, elfu ngapi, sio wachache kwangu. Kwa ni kitu kikubwa kwangu. Siwezi kuacha, nitafanya, nitafanya, nitafanya.
Sawa. Kitu gani ambacho Jay Smith anajivunia kwenye career yake ya muziki mpaka hapa alipofikia?
Viko vingi vya kujivunia. Kwanza kabisa siwezi kujivunia bila kumshukuru Mungu kwa talanta kubwa aliyonipatia, umeona? Na naamini sana uwezo wangu na uwezo mkubwa, nafanya vitu vizuri, naandika sana. Ni sometimes mimi nalala saa 10 mwanangu.
Du.
Na kila siku nalala saa 10 kwenda mbele, saa 11, saa 10, kwa sababu napenda sana muda usiku umetulia, naandika sana. Kwa hiyo na vitu vingi vya kujivunia, lakini pia UOI mabegani na tuzo mbili za chuo pale, Best Hip Hop Artist of the Year na Best Song of the Year. Vitu vyote hivyo ni kujivunia saa. Kama hivyo tena challenge ya Nandy kuwa mshindi Tanzania nzima sio kitu kidogo, wengi walifanya ila mimi nikawa mshindi, kitu kikubwa pia. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kujivunia mpaka saizi tuko hapa bado najivunia, ujue kuwa hapa.
Sahihi.
Majivuno hayaishi, tunaendelea kujivunia.
Sahihi. Nataka nijue nitajie wasanii watatu wa Iringa ambao wewe unawafuatilia.
Yeah. Iringa bwana, mimi ni mfuatiliaji wa wasanii wadogo, yani sisi ma underground. Mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa wasanii. Nikiweka GB moja kwenye simu yangu basi jua MB 700 zinaisha kwa ma underground. Sawa, wapo wengi Iringa, wapo wengi kina Kile Kusini, kina Lil Platinum, sijui kina Soja Guantanamo, sawa, kina Juveman, sawa, kina Mjukuu wa Mkwawa, tuko wengi, kina Young Seven, kina Milo, kina Chuck the Cat, kina Zaxi Omane. Yaani mimi nasikiza sana mziki wa, na ndio maana hata ukiniambia ngoma za wasanii wadogo saizi Iringa zilizotoka zote nitakutajia.
Na okay.
Na zote unakuta naweza nikawa nazijua hata kuzima. Kwa hiyo ninafuatilia sana mziki wetu kiukweli, yani napenda sana kuona watu tunafanya mziki.
Sawa. Upepo ndo ngoma ambayo ipo kwa hewa right now, si ndio? Nataka nifahamu Upepo idea ilikujaje mpaka ukachora mistari na umemshirikisha nani, audio pia kafanya nani?
Okay. Kwanza tukianza kwenye production, Upepo amefanya producer anaitwa Teen Vibe, nadhani unamfahamu. Video amefanya mzee mzima KP Nasli, ameua sana kiupande wake. Na nimemshirikisha mwanangu sana Milo, msanii pia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, naye alikuwa mshindi tuzo upande wa waimbaji chuo kikuu cha tuzo za UIS Awards. Idea huwezi amini, nilikuwa nimekaa ghetto kwenye na PC yangu. Nilikuwa napita kuangalia wallpaper zangu za ninazozisave kwenye PC. Nikakutana na wallpaper moja ya beach, minazi nini, kama unajua ile hali, nikafeel hapa kuna upepo mzuri sana baharini ilikuwa.
Yeah, okay.
Nikasema hivi kuna ngoma gani ya upepo? Nikafikiria nikakuta kama ipo basi ya muda.
Ya muda ya Recho nafikiri inaitwa.
Nikasema kama sio Recho na Yami naye alitoa upepo, sijui upepo, kitu kama hicho. Nikasema ngoja nijaribu kutengeneza kitu kuhusu upepo. Nilianza kutengeneza cover, uweze amini. Nikaichukua ile wallpaper nikaipeleka Adobe Photoshop, nikapiga cover pale, nikaandika upepo. Nikawa nawaza nimpe nani? Nifanye na nani? Nikamcheki Mailo, alikuwa Dodoma. Alikuwa likizo Dodoma. Nikamwambia Mailo, ukirudi tu Iringa tunafanya wimbo unaitwa Upepo, jiandae. Akaniambia poa poa. Usiku mimi nikaanza kutunga mistari. Nikatunga mistari, sina beat hapo. Nikatunga mistari, nikatunga mistari. Nikasema hapa kitu kilichobaki kwangu ni kuumiza kichwa, nataka beat ya muundo gani? Kwa sababu sisi hip hop mistari unaweza kaandika bila beat, afu ikaja kuingia vyovyote unavyotaka. Baadaye nikatuliza tuliza akili, nikakutana Teen Vibe, tukashirikishana mawazo, tukapata kitu kikubwa, Upepo. Dogo alivyorudi akaja akachapa bonge la chorus, mzigo ukawa mtamu. Siku ya pili, yani ile nyimbo haina hata wiki rafiki yangu, yani imetoka studio, tuko na demo, tumempigia director aanze kuandaa script yake ya video.
Okay.
Inatoka tu kule kwa Tin, tumezama location kushuti kideo. Ndio maana haikutoka kwa audio, ilitoka moja kwa moja na video.
Okay. Kitu kizuri mwanangu, mimi nafikiri tushamaliza sasa, tuwe hapa na kukabidhi mic uflow hapa ile verse ya da ile nataka tuisikie hapa mzee wangu.
Yeah. Ya da au ya upepo?
Tu flow ya da afu twende ya upepo.
Okay, tuunge zote.
Piga ya da kidogo afu tuje ya upepo.
Okay. Tukianza ya mwanangu da, anakwambia Nionapo sura yako nafsi naingiwa na uoga, kuna mengi natamani na nashindwa hata moja. Kule nasaka tonge, huku nasaka mboga, tukipata tunashukuru, tukikosa tunangoja. Utapiga enesi, utachana na chibuku, achana na mayai, utamla mamake kuku. Utapendeza, utasahau mitumba ya buku, utakula mapochopocho sio chukuchuku baby. Ndugu ametutenga, tuwezi kufa maskini, wachwalale baa, sisi tutalala chini. Nikikutazama we bonge la pini, wayo uko na mimi alafu hujanipiga chini baby. Nikijitazama juu mpaka chini mimi najiuliza hivi ulinipendea nini mimi? Sina sura, sina pesa mimi, nivumilie mama, please back na mimi.
Wenzetu hapo upepo bwana.
Upepo anakwambia upepo anakwambia kwanza una mguu fulani soft kawa bandia, kalangi fulani sio dhahabu sio rupia, kama kasuku mtoto sauti ya kinubi, mimi napenda mwendo wako bwana, kwenda kaa unarudi. Huo ni upepo bwana, unavuma sana. Tuanze tu YouTube pale tukautazame, tukausikilize. Ni upepo wa kufa mtu, ni bonge moja la ngoma, ngoma kali sana, kali sana, kali sana. Nadhani ndo ngoma bora Iringa kwa huu mwaka, sijui niseme. Ila ni ngoma moja kali sana, video kali sana, na mimi nataka competition bwana. Kama kuna msanii anajiwe kama hili, alilete mezani tu, tulishindanishe. Ujue upepo una balaa, unazidi kupuliza tu huko, unapuliza hatari, una hatari sana. Yeah, wananiita Jay Smith. Kwanza una mguu fulani soft kawa bandia, kalange fulani sio dhahabu sio rupia, kama kasuku mtoto sauti ya kinubi, mimi napenda mwendo wako bwana, kwenda kama unarudi. Yeah, huo ndo upepo bwana. Of course they call me Jay Smith as a vocal boy, talented person. Unaweza ukanifuatilia kwenye peji zangu zote. Ukianza Instagram ukiandika jsmith_tz unanipata. Ukienda ukinitafuta Facebook na kwenye digital platform zote duniani, wewe andika tu Jay Smith unanipata. Kaenjoy pale upepo, mziki mzuri kutoka kwangu. Tuendelee kusapotiana jamani. Sina kazi nyingine Iringa hapa, ni kuimba mpaka kufa, ni kuimba mpaka kufa, mpaka tutoke yani. Iringa mabegani, tunazidi kuipeperusha.